Unatosha baba kuiongoza nchi na tena una vigezo. Magufuli unatosha baba kuiongoza nchi tena una vigezo.
Ngozi hoye! Dutumi hoye! Wananchi wote wa Dutumi hoye! Akina mama ng'ara ng'ara, akina baba ng'areni, na vijana wetu wako wapi? Vijana mpo? Vijana sijasikia mpo? Jina langu naitwa Injinia Helena Masanja. Nadhani hilo jina linawaeleza moja kwa moja kwamba mimi ni mama lenu. CCM oye! CCM oye! CCM ilivyoingia madarakani haikufanya makosa. Alianza muasisi wetu, nadhani mnamfahamu vizuri sana, Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alifanya makubwa mengi sana ambayo mpaka leo hii tunajivunia. Mpaka Usukumani leo hii tunakuja hapa na kusema nyumbani kwangu mimi ni Mwembe Ngozi. CCM oye! Na niseme kwamba alichokifanya Mwalimu Nyerere sihitaji wala hata kidogo kuanza kukizungumzia. Mwalimu Nyerere alivyotoka, alikuja Mheshimiwa Mr. Mzee wa Ruksa, nadhani mnamfahamu wote. Sihitaji hata kuelezea mafanikio yake mengi sana aliyafanya Mzee Ruksa. Alipokea kijiti kutoka kwa Mwalimu, akaingia yeye, alifanya mambo makubwa sana mpaka leo hii. Mzee Ruksa, Mzee Ruksa oye! Sasa basi, baada ya pale tukapata kipenzi chetu, Mwenyezi Mungu kampenda, lakini tunamfahamu vizuri sana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Alileta mapinduzi ya ajabu, alileta maendeleo ambayo leo hii tukiangalia viwanda tunaviona, na hii inadhihirisha moja kwa moja kwamba alivyoanza yeye akampa Jakaya, akampa Magufuli, leo hii Pwani ndiyo namba moja katika viwanda Tanzania nzima. CCM oye! Pwani oye! Dutumi oye! Mwembe Ngozi je? Naam. Sasa basi, nachotaka kuambia ndugu zangu ni kitu kimoja kizuri sana. Nachotaka kusema ni kwamba hatuna sababu ya kufanya makosa. Usikosee kura yako ikaenda ovyo, kwa sababu mwishowe huyu Marekani huyu mkali Kanusu atakuwa tu diwani. CCM oye! Kanusu oye! Ambieni, mafanikio sio ya CCM peke yake au wanachama wa CCM, ni pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tuondoke wote, twende tukapige kura, kura za ndio kwa wana CCM na watu wote ambao wana mapenzi mema na serikali yetu, basi wakaipigie CCM. Hatutaki shida kama za Libya, nadhani mnazifahamu, zimeshaelezwa na watu wengi. Walifikiria kwamba hicho ndio kinafaa, lakini hakikufaa. Leo hii Libya wanauana kama kunguni, sisi hatutaki. Mama Buru nimeambiwa kwamba ameongelea kuhusu kujaribu sumu. Msijaribu hata siku moja. Maendeleo yanahitajika ushikamano, ushirikiano. Mafiga matatu lazima yawe ya CCM. CCM oye! Basi ndugu zangu, Nisiwachoshe sana, nashukuru, nimefurahi na naomba kwa mara nyingine niwaombee Mwakamo, Kanusu na baba lao John Pombe Magufuli kura za ndio. Wote tuondoke tukatoe kura za ndio. Siku hiyo unachukua unaweka, unasahau, unachukua unaweka. Watu wote twendeni tukapige kura. Asanteni sana.
Ameyasema hayo Madam Helen Masanja wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Mwembengozi kata ya Dutumi. Naye mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Kanusu aliwakumbusha wananchi hao maendeleo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi pamoja na kujiombea kura na kuombea kura wagombea wenza wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndugu zangu wa kijiji cha Mwembengozi, kata ya Dutumi, ndugu wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu leo, naamini mimi si mgeni kwenu, ni kiongozi wenu, mwanenu, mdogo wenu, mjukuu wenu, lakini pia ni kwa wale vijana wenzangu, ni kijana mwenzenu. Wazee wangu, najua hamna shida mimi Kanusu, mtoto wenu, mjukuu wenu. Kama kuna madogo madogo tuyamalize, tupige kura tumalize, nyinyi nikae hivi tuzungumze, lakini msisitize maneno mengine yatatuponza. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule Hamuja Jumaa ametoa shilingi milioni 1 kwenye mfuko wa jimbo, na pesa hiyo tuliondoa Madege, tulituma milioni 18 Madege ya ukarabati wa madarasa, lakini pia kulikuwa na milioni 1 ilikwenda Madege, tukaihamisha kutoka shule ya msingi Madege tukairudisha kwenye akaunti ya kijiji cha Mwembengozi. Nimefanya kwa sababu mimi na nyinyi tulikuwa tunashauriana kwenye vikao hapa na kuja wakati wote mlipokuwa mnanitaka. Tukajenga madarasa mawili tukamaliza, tukaanza kujenga nyumba ya mganga. Wakati huo mwenyekiti Mwimbe, sio mdogo wangu Rashidi, nyumba ya mwalimu. Mkanishauri, tunaomba mgeni rasmi wewe mheshimiwa mbunge wa jimbo, tujenge ili tuweze kuleta nini, tuweze kusajili shule. Vigezo vya kwanza, lazima shule iwe na nyumba ya mwalimu, iwe na matundu ya vyoo, tuweze kupata usajili. Kwa jitihada zangu nikamleta afisa elimu shule ya msingi, nikamleta pale, nikaleta mratibu wa elimu, nikaleta mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa CCM huyu alikuja. Tulifanyia mkutano kule, tukazindua jiwe la msingi limeandikwa Hamuja Abu Jumaa. Sasa nani asema aliandika barua ya kumwomba mbunge? Nani asema aliandika barua ya kumwomba mwenyekiti wa chama?
Na shanga
kama sio mimi na serikali, kwa maana mimi na serikali, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali, ndio serikali. Tukahamasishana, tukapika chakula, tukapika wali mzuri, tukaja hapa. Tumefanya kwa furaha kabisa, na mkawa mnafurahi, mnasema Kanusu tunakubali mwenzetu kwa pamoja, unatuondolea adha na kadhia ya watoto wetu kwenda Kwala wakiwa wadogo. Wale wakubwa waende Kwala, lakini wale wadogo wadogo wabaki hapa, ili tutakapo muda unapokwenda wale wa darasa saba wanamaliza, tunabaki na wadogo wote. Wanabaki wapi? Wote wanabaki Mwembengozi, wanasoma shule. Na ndio ilikuwa jambo letu kubwa la kwanza kwa wakati ule. Kila wakati unakuwa na tunasema unakuwa na kipaumbele chake. Mwembengozi kwa mwaka 2015 2020 kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni shule ya msingi. Nimefanya kwa kushauriana na nyinyi, kwa kushauriana na serikali ya kijiji, wafadhili mbalimbali, tumezungumza mimi na nyinyi. Leo mnadanganywa na nani? Nani anawaambia sikufanya kazi za maendeleo hapa? Nani anawaambia siwataki, nimewatenga? Nani? Wana wadanganya. Nimesema kuna chama cha waongo. Wako maprofesa wa uongo, wakipanda wanasema kafanya nini? Basi niwaombe kura tarehe 28. Ndugu yenu Kanusu niko namba 1 kwenye karatasi na namba 1. Lakini pia ndugu yangu mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini kaka yetu Constantino Mwakamo yuko namba 3. Kwa kwenye karatasi ufika namba 3 utaona pale jembe na nyundo, piga. Na zile rangi walizoziweka pale sio zile. Kule kwenye karatasi mtakuta rangi ya kijani ipo. Nendeni kwenye kijani, vyama vyote havina kijani. Mimi nimevaa kijani, Mwakamo kavaa kijani, Magufuli kavaa kijani. Magufuli namba 1 kura yake, Ameandika pale iko namba 1, sasa piga chap kwenye karatasi ile kubwa. Nenda kwa Kanusu, utapewa karatasi ya madiwani, kapige namba 1 chap, maliza kazi. Nenda kwa makamu, ukipewa karatasi, piga namba 3 pale chap kwenye kijani. Kazi imekwisha. CCM oye! Mwembe Ngozi oye! Simeona namwombea kura makamu hapa, nina shida. Kuna utata?
Abule.
Eh?
Abule.
Asante sana kunisikiza.
Magufuli unatosha baba kuiongoza nchi na tena una vigezo. Magufuli unatosha baba kuiongoza nchi tena una vigezo. Na unakubalika kwa kila rika, wazee wanakupenda, vijana tunakupenda, kina baba wanakupenda, wanakuita mzee wa tingatinga, kina mama wanakupenda.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mlandizi akifafanua zaidi ilani ya CCM na utekelezaji wake.
Ilani yetu ilitekelezwa kwa kishindo kikubwa mno. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tulimpa dhamana kubwa ya kuweza kuliongoza taifa letu ameliongoza kwa mafanikio makubwa sana. Na ndio maana sisiti kusema kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa wapenda maendeleo na uchaguzi wa upande wa pili wasiopenda maendeleo. Uchaguzi wa wapenda amani na uchaguzi wa watu wasiopenda amani. Uchaguzi wa watu wanaopenda maslahi ya Watanzania na uchaguzi wa watu wasiopenda maslahi ya Watanzania. Niseme Rais John Pombe Joseph Magufuli pamoja na mambo mengine aliyoyafanya na ilani ile tuliyomkabidhi mwaka 2015 ambayo ilikuwa imesheheni katika mambo makubwa manne. Kwanza, tulikuwa na kipaumbele cha mambo ya kupunguza umaskini katika nchi hii. La pili, tulikuwa na jambo zima la kuweza kupambana na ajira, tuhakikishe vijana wetu wanapata ajira. Lakini jambo la tatu tulilielekeza katika kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo la rushwa na ufisadi katika hii nchi. Na la nne, tulisema tutajielekeza katika mambo ya ulinzi na usalama. Hivyo ndio vipaumbele vikubwa vinne vilivyobeba ilani yetu ya mwaka 2015 2020. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilipoanza kutekeleza ilani hii ikaanza kuwabana wala rushwa na mafisadi, ikaanza kubana na kuhakikisha vyanzo vyote vya mapato vinaingia serikalini. Matokeo yake ni kwamba tuliongeza sana mapato ya nchi hii.
TAKUKURU imesaidia.
Makusanyo yameongezeka kutoka bilioni zaidi ya 800 imekwenda mpaka trilioni 1.6 karibu, yaani mara mbili ya kile kilichokuwa kikikusanywa kipindi kile. Kutokana na mapato hayo, tumefanikiwa serikali ya Tanzania kufanya mambo makubwa katika miundombinu. Tumefanya mambo makubwa hata kwenye kununua ndege. Sasa anatokea mshamba mmoja anataka urais, anakuja kuuliza, oh, ndege hizi zitamsaidiaje mtu wa Mwembe Ngozi? Ana akili sawa sawa? Tunapochukua ndege zikifanya kazi ya kusafirisha na kukuza sekta ya utalii, mapato yanaongezeka. Mapato yale ndiyo yatakuja yanayekwenda kugawiwa katika halmashauri, yatakwenda kusaidia elimu bure, yatakwenda kuhakikisha huduma za afya zinapatikana, yatakwenda kuhakikisha umeme unakwenda vijijini, yatakwenda kuhakikisha vijiji vinapata maji. CCM oye! Anasema ndege hazina manufaa, so mshamba huyu.